Lakini kubwa ni nataka kufanya jambo moja. Katika eneo ambalo mnajenga maji ya mabwawa mapya, wekeni mekanizmu nzuri ya kuprotect ile eneo, muzuie watu kuvamia, sawa? Kwa sababu tukivamia maana tunaharibu nini? Mazingira. Kama eneo lenu ambalo mnafanyia demarcation vizuri, kama kuli protect vizuri, watu wasivamie. Ukifanya hivyo mabwawa yatakuwa salama, lakini afya za watu tafanya tutazilinda. Lakini otherwise hongereni sana, na vile vile wekeni mekanizmu nzuri. Mnafahamu serikali sasa tunaenda kujenga bwawa jipya kubwa la Farkwa ambayo itakuwa bwawa kubwa, na mimi nimesaini kile cheti cha Environmental Impact Assessment cha ujenzi wa bwawa ule. Sasa niwaombe yale masharti yaliyowekwa katika ile EIA na hasa zile specific conditions kwamba maeneo yale upande wa mazingira nini kifanyike, naomba ninyi muwe frontline kuhakikisha kabla mradi haujatake off maeneo hayo mmeyazingatia vizuri.
Ndio mheshimiwa, tunachukua hilo na pia kwa kuongezea, katika kama taasisi yetu ya DUWASA tumekuwa tukifuata miongozo mbalimbali ya kimazingira. Tumekuwa tunafuata hii strategic environment assessment ambayo ni kuhakikisha shughuli zetu zote za mamlaka tuna integrate mambo ya mazingira. Kwa hiyo tumeandaa miongozo ya ndani hapa, kuna water safety plan, resilient to climate change, kuhakikisha kwamba katika shughuli zetu za maji na utunzaji wa maji taka tunazingatia haya mambo. Pia tuna sera yetu ya ndani ya mazingira. Hii inaitwa environmental policy ya taasisi ya kwetu ambayo ni commitment yetu ya DUWASA. Na pia kuna mradi tunatarajia kuchimba visima, tumefanya environmental impact assessment na umetusainia cheti, huu ni mwaka huu.
Hichi nimekisaini juzi juzi.
Ndio mheshimiwa.
Hongereni sana kwa comply. Ila sasa niwaombe jambo moja. Hili DUWASA kama kiongozi wa serikali katika upande wa mazingira, hata maji yakipotea ni uharibifu wa mazingira.
Ndio.
Kitengo chenu nyinyi mazingira, shirikianeni na watu wa idara ya ufundi au vipi kuhakikisha mnadhibiti upotevu wa maji, kwa sababu kuna maeneo mengine mimi huwa nawasaidia kuwapigia simu ofisini, maji mabomba kila siku yanapasuka. Sasa yakikaa muda mrefu yanaharibu mazingira. Mnafanya vizuri sana, lakini naomba hilo ongezeni juhudi ya kuhakikisha yale maji yanayopotea, na ikiwezekana, inawezekana huenda singine mabomba singine naenda kwa wateja mengine, yale mabomba singine specific yake specification yake haiendani na pressure ya maji, basi waambeni watu wa ufundi wajitahidi katika eneo hilo. Otherwise mnafanya kazi kubwa, jiji kubwa, najua demand imekuwa kubwa, lakini inajitahidi kufanya kazi.
DUWASA, maji kwa maisha salama.